Wananchi wakiwa uwanja wao wa nyumbani wa Chamazi kikanuni wanampasua vipande vitano Kagera Sugar bila huruma, huku Aziz Ki akiwa head, akiwa jina la taarifa ya leo kwamba yeye ndo akachukua vichwa vya habari vyote akapiga hat-trick. Tunaye mchambuzi na mshabiki wa klabu ya Yanga, mwanadada mrembo kabisa, Cheka Nene Mwanya. Aziz Ki hat-trick.
Huyu anaitwa left foot magician. Ni kwamba tu anashindwa kumuimba. Ukiangalia alikuwa nje kwa ajili ya injury, karudi, amerudi kwenye form. Kwao hatuwezi kumuimba sana. Ni mtu hatari sana, ni mtu wa kutazamiwa. Hata yani si mechi ngumu kwetu, kwanza ilikuwa ni leo ya Kagera. Tukawaachia wazee wa kazi. Sisi hatuchezesi kikosi B bwana. Wao kazi yao wafie uwanjani, wapambane kwa ajili ya timu yao. Kwa hiyo all in all, Aziz Ki ni mtu na nusu. Magoli yote ya Baleke, yote ya Baleke yamefungwa kwa goli la pili la Aziz Ki. Anayekataa aje na statistic, aje na highlight kama Baleke alishafunga goli kama lile.
Kwa unataka utuhakikishie kwamba magoli yote ya Baleke aliyofunga hapa katikati yote goli la pili la Aziz Ki limelipa.
Magoli yote ya Baleke club bingwa kwenye FA, kwenye ligi limefungwa na mtu mmoja, Aziz Ki. Kama kuna highlight ya goli la Baleke kama kafunga Aziz Ki, mtu alete hapa. Kama ni wa Simba namlipia tiketi ya VVIP mechi yao ya nusu finali.
Sasa wanasema tu mjini kwamba Aziz Ki alianzia kutengeneza jina lake wakati anaipasua Simba tangu Aseki Mimosas, na hapa Dar es Salaam pia akiwa anasimika ufalme wake alianzia pia kwa mnyama Simba. Leo anapiga tatu, alafu mchezo unaofuata mlango wa pili ni tarehe 16. Ukitazama kiwango chake cha leo na nini matarajio kwa wananchi tarehe 16, karibu tena.
Imeisha. Mimi nimekwambia mechi yetu ngumu ilikuwa ni mechi ya Kagera. Hatujawahi kuwa mechi ngumu na dabi. Dabi haijawahi kuwa mechi yetu ngumu. Yaani sisi tuenda kukamilisha ratiba. Tuwakumbushe mechi yao ndo inaamua Yanga anachukua ubingwa, watutangaze kama mabingwa au wakaze wapambanie nafasi yao ya pili. Iko clear.
Wakaze ama wakubali?
Wakubali kututangaza mabingwa au wakaze wagombanie nafasi ya pili na Singida United.
Bwana, sasa 5 bila point 8 zimerudi vile vile tena. Baada ya jana wenzenu kupunguza 3, leo mmezirejesha zile zile 8. Kwa maana ya kwamba tarehe 16 suti za ubingwa mashabiki wa Yanga wavae.
Sisi hatuvai suti, hatuna mbwembwe hizo, hatuna itikadi hizo Yanga. Yanga tunajiamini, dakika 90 za mwanzo ziliamua mechi ya kwetu ya nyumbani. Mechi ya ugenini inaenda. Nimeshakwambia sisi tushashinda hiyo mechi. Kwanza quality ya wachezaji tuliokuwa nao inaingia mara mbili ya quality yao. Sijui kama wananielewa. Huyo Kisinda waliokuwa wanasema tumemchukua kwa mkopo amerudi kwenye form. Tuwakumbushe tu huyo wanaomuita Jean Baleke anahitajika kurudi kwenye timu yao. Wasijisifu kiasi kwamba wakasahau kwamba nguo ya kuazima istiri mwili ever.
Fiston Kalala Mayele amerudi tena kunyavu tena goli la 16. Baada hapa katikati kidogo kelele kuwa nyingi kwamba mwamba amekuja yule mwingine namna gani namna gani, kwamba Baleke ndo mwamba wa kumzuia, lakini leo Mayele ameonyesha kwamba na yeye bado anakitaka kiatu. Ubora wa Mayele kwenye mechi ya leo.
Kwanza ukiangalia goli lake, lielezee goli usitake kujua ubora wake. Amedribble na mpira kutoka half ya uwanja, kaingia ndani, kaingia mpaka kwenye D, akaiswitch kwenye left side, ikawa ni goli. No one anaweza akadribble. Kama kuna striker wa Simba ana dribble from the middle of the ground until kwenye 18, waje hapa.
Waje Simba hapa.
Waje hapa. Hakuna goli limefungwa na striker amedribble kutoka half of ground mpaka kwenye 18. Hakuna. Waje waseme ni lipi. Mayele atabaki kuwa ni striker bora. Usimfananishe Mayele na mchezaji wa mkopo. Sisi Mayele ni wa kwetu, yani tunatamba naye popote. Huyo mchezaji wao wa mkopo wamchezeshe mechi za mchongo, wamchezeshe mechi za mikopo, mechi za bahasha kwa marefari. Sisi tunataka mechi safi, clear point, clear clean sheets.
Cedric Kaze, TP Mazembe anakufa kwenye mikono yake, lakini pia amekufa hapa Geita mchezo uliopita. Namna ambavyo unatazama ubora wa Yanga hata kama asipokuwepo Nasreddine Nabi, hii inatoa taswira gani kwa ubora na msimu huu wa klabu ya Yanga?
Kuna kitu ambacho tunatakiwa tuwekane sawa, hasa kwa sisi upande wa mashabiki. Kuna baadhi ya mashabiki tumejigawanya. Kuna ambao wanambless Cedric Kaze, kuna ambao wanamzodoa Cedric Kaze. Wanasahau kwamba kocha anakuwa blessed na wachezaji, kocha anakataliwa na wachezaji.
Ni kitu cha ukweli, tuongee ukweli, wachezaji wetu wabadilike. It's like kama wachezaji wa Yanga kuna sometimes hawataki kumbless Cedric Kaze. I don't know why. Kwa sababu ukiangalia kikosi kilichoanza leo tofauti ni ndogo sana na kikosi kilichoanza dhidi ya Geita. Sasa sijajua ni wachezaji hawataki kujituma ili credit apewe Kaze au ni nini. Wachezaji total wanatakiwa wabadilike. Kocha ni hao hao, mfumo ni ule ule. Wasipotaka kubadilika, hatuwezi kupata kitu chochote.
Mama Dudu mpya leo ndani leo hapa.
Mama Dudumbe ya Benjamin Asukile. Jezi imekaa sehemu yake. Kwanza ni kati ya mabeki watamu wenye kuclear mipira at the clear time, at the same time, alafu anamwangalia baba mwenye nyumba Didi Diarra, anamwambia vipi, niende au nirudi? Hatuna shaka na mabeki wetu. Pia tunaweza dabi tukaamua wasicheze, tukamchezesha Ninja na Baka, hatuna shaka.
Yanga amefikia kiburi hicho eh?
Tunamchezesha Ninja na hakuna anayepita, hakuna anayepita.
Au sio? Hongera kwa ushindi.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.